Yes, Lord.
How wonderful is your name.
Yes, Lord.
How merciful is your name.
How merciful.
How excellent is your name.
Yes, Lord.
Oh Lord.
Oh, yes, Lord.
How marvelous is your name. How faithfulness is your name.
Oh.
How powerful is your name. Oh Lord. How wonderful is your name.
How wonderful is your name.
Is your name.
How wonderful is your name.
Is your name, Jesus.
How wonderful is your name.
Oh Lord.
Oh Lord.
Oh Lord.
How wonderful is your name.
Is your name.
How wonderful is your name.
Is your name.
How wonderful is your name.
Is your name.
Oh Lord.
Oh, how merciful is your name.
How merciful is your name.
Is your name.
How merciful is your name.
Is your name.
How merciful is your name.
Oh, oh,
Oh Lord. Merciful is your name. How merciful is your name.
hallelujah. Is your name.
How merciful is your name. Oh Lord.
Twakupa utukufu na heshima.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory.
We give you glory, Lord, as we honor you.
Hallelujah. We give you all the glory.
We give you glory, Lord, as we honor you.
Hallelujah. You are wonderful.
You are wonderful.
You are merciful, God.
You are worthy, oh Lord.
You are wonderful.
You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Hallelujah. Oh, twakupa sifa.
Twakupa sifa na heshima.
Sifa. Sifa zina wewe Bwana.
Twakupa sifa na heshima.
Sifa. Wastahili wewe. Wastahili Bwana.
Wastahili wewe.
Wastahili wewe.
Wastahili.
Wastahili Bwana, wastahili wewe.
Wastahili. Wastahili.
Wastahili wewe.
Wastahili
Wastahili. Yesu.
Wastahili wewe Bwana.
Wastahili Bwana,
Wastahili.
Wastahili wewe Bwana. Wastahili wewe Bwana.
wastahili.
Wastahili.
Wastahili wewe. Wastahili wewe Bwana.
Wastahili.
Peke yako umwaminifu, wastahili wewe.
We Bwana, wastahili.
Peke yako ni wa ajabu, wastahili wewe.
Yesu, wastahili.
Wastahili.
Wastahili. Yesu.
Yo Bwana, unastahili wewe.
Mwambie Bwana anastahili.
Peke yako unastahili Yesu.
Pazie sauti yako, yeye anastahili.
Bwana unastahili wewe. Tunakuadhimisha wewe Bwana.
Rikarabashanda rabakoria robokoria ramana rabaseke
Tunaliadhimisha jina lako Bwana.
Oh, yes, Lord.
Peke yako ni wa ajabu Mfalme.
rikararamando robo rikiriaramando robo rikararabo sheke robokoria nanabashanda rikarabandariaboseke.
Tunakuabudu wewe Mfalme wa utukufu. Tunaliabudu jina lako Yahweh. Wewe peke yako ni wastahili Bwana. Unastahili kuinuliwa, kupewa sifa na utukufu Bwana.
Mwinulie sauti yako Bwana, mwinulie sauti yako Bwana,
Oh,
mwambie wastahili,
wewe wastahili Bwana.
wastahili Bwana, unastahili peke yako Bwana. Pazie Yesu sauti yako.
Unastahili Yesu. Kila mmoja nyanyua mikono yako juu kwa Bwana.
Wastahili.
Thank you.
Wastahili.
Oh, yes, Lord.
Wastahili.
You are worthy, you are worthy, you are worthy.
Wastahili.
Unastahili. Unastahili.
Wastahili.
Unastahili Bwana.
Wastahili.
Robo kori andarabashanda.
Mandara
Wastahili.
Rabokoria Ramandara.
Wastahili. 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 Yesu wastahili. Oh, mfalme we, mfalme hima, wastahili wewe, unastahili Jehova, Jehova, unastahili, unastahili wewe. Amen, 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 amen. Ima, wastahili wewe, unastahili Jehova, wewe. Oh, wastahili wewe, wewe. Amen, amen, amen. Ima, hallelujah, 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 oh, hallelujah. Amen, amen, amen. Ima,
Hallelujah, hallelujah,
hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah,
hallelujah, hallelujah,
oh, hallelujah,
hallelujah.
oh, hallelujah. Tunakupenda Bwana, tunakupenda mfalme wa wafalme, tunakupenda Jehova, tunakupenda Yahweh, tunakupenda. Mwambie tena Bwana, nakupenda, nakupenda. Mwambie Bwana tunakupenda. Sina kitu kingine ila ni wewe Bwana. Oh, nakupenda ye. Oh, nakupenda, nakupenda. Oh, nakupenda mfalme, mfalme. Oh, nakupenda. Oh,
Utukufu na heshima zina wewe Yesu.
ni wewe Bwana,
Ni wewe Yesu wa kuabudu.
utukufu na heshima
Inua mikono yako juu kwa Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Utukufu na heshima
Utukufu na heshima vina wewe Yesu,
ni wewe Yesu.
Thank you, Jesus.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Thank you, Jesus.
Utukufu na heshima vina wewe Yesu.
Utukufu na heshima ni wewe, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe,
ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe, oh, ni wewe,
ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu. Utukufu, heshima vina wewe. Ni wewe, ni wewe Yesu,
ni wewe Yesu wa kuabudiwa, oh, ni wewe
ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Utukufu wote, heshima vina wewe.
utukufu na heshima vina wewe, ni wewe
Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu,
ni wewe, ni wewe,
ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Utukufu wote, heshima vina wewe.
utukufu na heshima
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu.
ni wewe. Sema ni wewe, Robokoria, ni wewe, Karamayanda, Yakatariabo, Yeketariaba, Yekatariabo,
Yeserebobosa, yerebobosa, irikibonebobosa.
Na heshima
Utukufu wote vina wewe.
ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio
Sema ni wewe Yesu, ni wewe Yesu.
Yandaraba, Robokoria,
Oh, ni wewe.
Yekeriaba, Yakatariabo, utukufu na heshima ndio Bwana.
Yeah. Utukufu wote Yesu, heshima vina wewe, vina wewe.
Mwinulie mikono Bwana, sema ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe
Ni wewe,
Thank you, Jesus.
Bwana.
Utukufu na heshima vina wewe.
Heshima zote. Yerebobosa, orerebobosa, yerererereresa, yeyeyeyesa. Oh, ni wewe. Oh, Yesu, ni wewe Yesu. Utukufu wote, heshima vina wewe Yesu.
Utukufu na heshima vina wewe.
Oh,
Haleluya.
Wa kuabudiwa.
Utukufu na heshima
utukufu na heshima vina
Yes, Lord.
vina wewe Yesu.
wewe Yesu.
Ndio Bwana,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe katikati ya maisha yetu, ni wewe Bwana,
Utukufu na heshima
Utukufu na heshima
ni wewe,
vina wewe Yesu.
vina wewe Yesu.
ni wewe, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe.
Utukufu.
Utukufu na heshima vina wewe Yesu.
Thank you Jesus. Ni wewe Yesu. Utukufu na heshima Bwana.
Utukufu heshima Baba.
Utukufu wote vina wewe. Ni wewe Yesu. Oh.
Wa kuabudiwa.
Diwa.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Thank you Jesus.
Inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi ya kueleweka, vigelegele kwa Bwana.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord.
Shangilia, shangilia, shangilia Yesu.
Yerebobosa.
Rikara mama mama mama, yakata ya baba, yakariabo sheke, yakaria mandorobo, yakaria baseke, yakaya baba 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 baba, yakaya baba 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 baba, yakaya baba baba.
Yes Lord. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Shangilia, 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 shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Yesu. Yesu.
Raba baba
Baba, piga makofi, piga makofi, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Yesu, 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 Yesu.
Rabo shekeribo yakariamayanda raba yakatariabo seke yekeriabo seke yakariabo yandaraba seke yandaraba shata yandaraba seke yandaraba saka karababababa yakarabababa yakatariaba yandaraba saya yandaraba saya yandaraba saya yandarabo yekeribo shata yakandaraba shekerebos. Inua tu mikono yako juu, nyamaza kimya mbele za Bwana.
Thank you, Jesus.
Funika tu macho yako.
Ndio Bwana.
Mungu yuko mahali hapa jioni ya leo.
Ndio Bwana.
Mungu yuko mahali hapa jioni ya leo.
Ndio Bwana.
Yeye anabaki kuwa Mungu.
Ndio Bwana.
Hata kama hajajibu jinsi ulivyoomba.
Ndio.
Anabaki kuitwa Mungu.
Ndio.
Na jina lake ni mwaminifu.
Ndio.
Jina lake ni Elohim.
Ndio.
Adonai.
Ndio.
Bendera yangu.
Ndio.
Bwana wa vita.
Ndio.
Shujaa wa vita.
Yes.
Jehova Jireh.
Yes.
Jehova Nisi.
Yes.
Jehova Shalom.
Yes.
Jehova Shalom.
Yes.
Jehova Shalom.
Yes.
Rabashekerebo.
Yeah.
Yes, Lord. Yes, Lord. Inua tu mikono yako juu. Kila mmoja sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo nimeliabudu jina lako, nimekuabudu wewe peke yako. E Yesu, e Yesu, niko kwenye madhabahu yako. Unapowagusa wengine, unapowazuru wengine, e Bwana, usinipite na mimi, usiipite familia yangu. Jioni ya leo, jioni ya leo, ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu. E Bwana, kama Bartimayo yule kipofu alivyoita Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Na mimi leo ninaita Yesu, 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 usinipite, usinipite. Yesu, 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 Yesu. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Endelea, endelea, usiache, endelea, usiache, endelea, usiache, endelea, endelea. Ita kwa sauti, ita kwa sauti ya imani, ita kwa sauti ya imani. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Utashangaa, ataachilia uponyaji kwenye maisha yako, atakuvusha mahali ulikokwama. Ita Yesu, ita, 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 ita. Usiache, usiache, endelea, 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 usiache, endelea, usiache, endelea, usiache. Ita tu Yesu, ita tu Yesu, ita tu Yesu, ita tu Yesu. Rikarabashandaraba yandaria karabasira kandaraba koria kerebe shekeria yakariabashata kandarabashata rapakoriata rakakarabashata kandarabashata. Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita. Ita Yesu, Yesu. Ndio, endelea, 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 endelea. Ndio anapita. Ita, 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 ita Yesu, Yesu. Ongeza, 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 ongeza. Dada ongeza, mama ongeza. Ita Yesu, ita Yesu, ita, ita, ita. Tayari, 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 tayari. Unahitaji uponyaji, pokea uponyaji. Rikarabashata. Yesu anapita tayari.
Yesu anapita tayari. Yesu anapita tayari. Rikarababababababa. Yakataria baba baba. Yakataria ba. Yakarabo shata. Ita, ita, ita. Ita kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Ongeza, ongeza. Kuna mahali tunavuka. Kuna mahali tunavuka. Kuna mahali tunavuka. Kuna mahali tunavuka. Endelea. Unavuka dada, endelea. Kuna mahali tunavuka. Kuna mahali tunavuka. Ndio. Kuna watu wanavuka. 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 Rikarabashandarabakoriabasi. Rikarabashandarabakoriabasi. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na niombe uketi kwenye uwepo wa Bwana. Niombe uketi kwenye uwepo wa Bwana. Mungu awabariki waimbaji. Huduma yenu ni njema na Mungu awapeleke mbali zaidi ya hapa. Rikabashatorobosiki. Karabashindiribosa. Mandi karabashato rikikikikirianda. Uko upako unapita juu ya watu hapa. Uko upako unapita juu ya watu. Na nasikia Mungu akisema moyoni ya kwamba waambie nimeona mateso yao. Nimeona kilio chao. Nimeona mateso yao. Karobo shandarabashiki. Robo koria tarabashandarabasa. Yes. Ziko nguvu za Mungu zinapita juu ya watu hapa. Ziko nguvu za Mungu zinapita juu ya watu. Hautazuia, hautazuia. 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 Touch from heaven. Touch from heaven. Touch from heaven. Touch from heaven. From heaven. Robo shikiriandarabas. Robo koriandarabashandarabako. Kandarabashikarabasa. Akokokoriandara kakarabashata. Akokoriandara sikoroboshanda. Angokoriandarabashata. Karobo koriata. Kuna watu Mungu anawavusha hapa. Kuna watu Mungu anawavusha. Kuna watu Mungu anawavusha. Mungu anawavusha. Mungu anawavusha. Mungu anawavusha. Mungu anawavusha. Mungu anawavusha. Hiyo bahari mbele yako Mungu anaiondoa. Hiyo bahari mbele yako Mungu anaiyeyusha. Na hiyo milima mbele yako Bwana anaiondoa. Kando robo shata rapako. Another touch, another touch, another touch. Rapako, another touch from heaven, from heaven. Ndio nguvu za Bwana juu yako, moto ongezeke juu yako kwa jina. Ndio kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea. Kuna mtu unapokea sasa hivi, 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 sasa hivi. Ndio. Yes. Yes. Ninaona mapepo, mapepo yamekamata mikono yako ya kwamba huyu mtu hataki kufanikiwa. Mapepo yameshikilia mikono yako na yalipita kwenye mlango wa fedha. Sahi nawasha moto kwenye hiyo mikono. Nawasha moto kwenye hiyo mikono. Nawasha moto kwenye mikono. Mapepo, nguvu za giza, toka, achia, fire. Ndio. Yes. Yes. Achia mikono, achia. Achia hiyo mikono, achia. Achia hiyo mikono. Achia mikono ya huyo dada. Achia mikono ya huyo dada haraka, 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 haraka. Fire. Ndio. Toka, achia. Yes. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi tujifunze kwanza. Salimie jirani yako, mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Mpe mkono jirani yako, mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya pili, na nguvu za Mungu zinaendelea kupita hapa juu ya watu.
Kwa sababu Mungu alichoniambia ya kwamba nimeyaona mateso yao. Kwa sijajua ni kwa ajili ya nani, lakini Mungu aliniambia nimeona mateso yao. Kwa hiyo nguvu za Mungu zitaendelea kupita hapa juu ya watu, na ukisikia usizuie, ndio saa yako ya kujiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya pili, na kipekee pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii. Sema amen. Somo letu lina kichwa kinachosema umuhimu wa imani katika kutatua matatizo. Umuhimu wa imani katika kutatua matatizo ya kifamilia yanayotokana na misingi. Na tumetoka mbali na si rahisi sasa tukarudia kila kitu, lakini niruhusu tu niendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunyosheane mkono namna hii. Kama unakumbuka jana nilianza kukusemesha baadhi ya matatizo ambayo yanatesa familia nyingi, na nikakutajia mambo kama matano ya kwamba matatizo ya kwanza ni matatizo ya kiuchumi, matatizo ya pili ni matatizo ya kiafya, matatizo ya tatu ni matatizo ya kielimu, matatizo ya nne ni matatizo ya ndoa, na jambo la tano ni matatizo ya uzao au watoto. Na siku ya jana tukaanza lile jambo la kwanza, matatizo ya kiuchumi, na nilikutajia baadhi ya ishara zinazokujulisha uwepo wa matatizo ya kiuchumi kwenye familia, na nilikutajia mambo mawili. Na ile siku ya kwanza nilikueleza kwamba nitakuwa nazungumza vitu vya kifamilia ya kwenu, na utafikiri kama vile mtu amenisimulia. Na leo mchana akanipigia mama mmoja akisema, mtumishi, ni kama vile ulivyotoa ule mfano yule dada anayefanya kazi benki, ni kama vile mtu alikuja kukuhadisia na akaniambia na mimi ninafanya kazi benki, kwa kile ulichozungumza kila kitu kinanihusu mimi. Nikafikiri labda mume wangu amekupigia simu kukupa habari zangu. Nikamwambia mama, ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukishaona namna hiyo, manake kuna mahali Mungu amekusudia kutuvusha. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo nataka tuendelee na jambo hili kabla sijaendelea kukutajia ishara zingine, kwa sababu jana nilikutajia mbili. Asubuhi kuna mambo machache ambayo tuliyatazama. Tulitazama pointi ya kwanza, kama hakuweko asubuhi andika, ya kwamba kuna watu ambao tunapita kwenye matatizo ya kiuchumi ambayo yanatokana na misingi au utambulisho wa kifamilia. Kuna watu ambao tunapita kwenye matatizo ya kiuchumi ambayo yanatokana na misingi au utambulisho wa kifamilia. Na tulisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 na ule mstari wa 7, anasema tafakari siku za kale na habari ya miaka ya vizazi vingi, muulize baba yako naye atakueleza, na wazee wako nao watakuonyesha. Na tukasoma Zaburi ile ya 78 ule mstari wa 2 na wa 4, na tukasoma pia ule mstari wa 6 na wa 8. Na nisingetamani tena nirudie hapo kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kujifunza. Andika jambo la pili, andika jambo la pili, andika jambo la pili. Jambo la pili ambalo nataka nizungumze leo na ni muhimu sana, na inawezekana hujawahi kusikia kwa kona hii, lakini kwa sababu Mungu anakusudia kutuvusha ndio maana anatufundisha. Jambo la pili, andika, kuna watu ambao tunapita kwenye matatizo ya kiuchumi. Kuna watu ambao tunapita kwenye matatizo ya kiuchumi kwa sababu ya misingi ya utoaji wa sadaka wa baba zetu. Kuna watu ambao tunapita kwenye matatizo ya kiuchumi kwa sababu ya misingi ya utoaji wa sadaka wa baba zetu. Na inafika mahali Mungu anapokupa mzigo wa jambo fulani, kila mistari unayosoma unaona tu vitu vya kifamilia. Kwa naposoma Biblia mara nyingi kila mstari naosoma naona vitu tu vya kifamilia, vya kifamilia. Angalia kitabu kile cha Malaki. Angalia kitabu kile cha Malaki ile sura ya 3 ule mstari wa 7. Malaki sura ya 3, na inawezekana hujawahi kusoma kwa picha hii, Na tusome kwa picha hii itatusaidia. Kuna watu ambao tunapita kwenye matatizo ya kiuchumi kwa sababu ya misingi ya utoaji wa sadaka wa baba zetu. Mtumishi, kama unatupatia Malaki 3 mstari wa 7 tutafurahi. Tusome wote kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Mstari wa 8. Mstari wa 8. Ehe. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Sema mmeniibia zaka na dhabihu. Sema kwa sauti, mmeniibia zaka na dhabihu. Na jioni ya leo nimemwomba Mungu anipe upako wa utulivu wa walimu, na natamani tujifunze kwa utulivu mkubwa ili tuweze kuelewa jambo hili, kwa sababu kuna watu wengi ambao tumeokoka na tumeshaomba rehema na toba kwa ajili ya wazee wetu, kwa ajili ya maeneo mengine, na tukasahau kuomba rehema na toba kwa ajili ya utoaji wao wa sadaka. Na ukisoma kitabu hiki cha Malaki, anasema tokea siku za baba zenu. Hebu sema tokea siku za baba zenu. Mwambie jirani yako tokea siku za baba zako. Tikise, mwambie tokea siku za baba zako. Biblia inazungumza ya kwamba tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu. Na nataka uone Biblia haisemi tokea siku za baba zako, anasema tokea siku za baba zenu. Angesema tokea siku za baba zako, tungejua tu kwamba ni baba yako mzazi. Lakini anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu. Na hawa watu wanamuuliza Mungu ya kwamba tumeacha maagizo yako kwa namna gani? Na Mungu anaanza kuwaeleza kwamba je, mwanadamu atamwibia Mungu? Na anawaambia ya kwamba ninyi mnanibia zaka na dhabihu. Sasa mara nyingi sana tunapokuwa tunafundishwa habari ya fungu la 10, huwa wahubiri wengi wanasimama na ule mstari wa 10. Akienda sana labda anasimama na mstari wa 8, lakini anasimama zaidi na mstari wa 10 ambao unatuonesha tu kwamba leteni zaka kamili ghalani, mkanijaribu kwa namna hiyo muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Lakini Mungu anachojaribu kuzungumza ya kwamba hao watu walikuwa wanaiba, na Mungu anawaambia mnaniibia. Wanamuuliza Mungu, tunaiba kwa namna gani? Mungu anawaambia mnaniibia zaka na dhabihu. Na sio tu zaka, kuna kingine ameongeza dhabihu. Hebu sema dhabihu. Na ule mstari wa 10 anasema leteni zaka kamili ghalani. Kwa hiyo kama anasema mnanibia, alafu hawa watu wanamuuliza mnanibia mimi, mnanibia, tunakuibia kwa namna gani? Inamaanisha hawa watu walikuwa wanatoa, lakini walikuwa wanatoa isiyo kamili. Kwa hiyo Mungu anapokuja na kuambia mnanibia, wanamshangaa, kwa sababu sio kwamba hawatoi, wanatoa. Lakini namna Mungu alivyokuwa anatazama sivyo walivyokuwa wanatazama. Wao wakijitazama wanasema Mungu, mbona tunatoa? Lakini kwa kweli wanatoa isiyo kamili, na Mungu ameagiza watoe iliyo kamili. Lakini shida hii ya kuiba haijaanzia kwao, imeanzia tokea siku za baba zenu. Labda nikupe mfano huu utanielewa. Kuna familia mbili ambazo zilikuwa na watoto wa Sunday school, na kila familia walikuwa wamemzoesha mtoto ya kwamba mtoto akiamka asubuhi, familia ya kwanza wamezoeza kumpa pipi. Kwa hiyo akiamka asubuhi asipopewa pipi haendi kanisani. Na familia nyingine wamezoeza kumpa sadaka, asipopewa sadaka haendi kanisani. Kwa hiyo walipoamka siku moja, maisha yao, uchumi wao umedorora. Hawana hii familia ya pipi, hawana pipi, na hii familia ya sadaka hawana sadaka. Wakaenda kuamsha watoto wao. Hao waliozoea kumpa mtoto wao pipi, walivyoenda kumwamsha akasema, mama, bila pipi siendi kanisani. Mama akambembeleza akasema, mama, bila pipi siendi. Kwa hiyo mama akaenda kumshtakia kwa mzee, mzee akaenda kuleta bakora. Alivyokuja na bakora, mtoto akasema, baba ninaenda, mama ni muongo, naenda.
Kwa sababu ameona bakora. Kwa hiyo akaamka, akajiandaa, akaenda. Na hii familia ya pili waliozoeza kumpa sadaka, walivyoenda kumwamsha, naye akasema, mama, bila sadaka siendi kanisani. Kwa hiyo wakaanza kumhubiria ya kwamba Mungu anatazama moyo na anajua kabisa kwamba hatujakunyima sadaka kwa sababu tunayo, tumekunyima kwa sababu hatuna. Kwa hiyo Mungu anaona moyo wako. Wakamfundisha na yule mtoto akaelewa, na wakamweleza ukifika kanisani nenda saa ya kutoa sadaka na wewe inuka, panga foleni. Ukifika kwenye kikapu inama namna hii, Mungu anauona moyo wako. Kwa yule mtoto akasema, baba nashukuru, mama nashukuru, akajiandaa akaenda kanisani. Sasa sema ehe. Walivyofika njiani, kila mtoto akaokota shilingi 500. Sema ehe. Huyu aliyezoezwa kupewa pipi, unaweza ukaelewa baada ya kuokota 500 kitu gani kilifuata. Alipookota 500 akasema, asante Yesu, maana umeniona ya kwamba nilikuwa naenda kanisani bila pipi. Kwa hiyo akapiga kona saa hiyo hiyo, akakimbia dukani kununua pipi. Na siku hiyo alikuwa amevaa nguo yenye mifuko kila kona. Kwa hiyo pipi za 500 ni nyingi, kwa hiyo akaweka kila mfuko. Ameenda Sunday school, anafungua, anaramba kidogo, anaweka kwenye mchanga, anamtishia jirani yake. Ilikuwa ni vurugu. Tunaenda sawa? Na hii familia ambao walimzoeza mtoto kumpa sadaka, alivyookota ile 500 akasema, asante Yesu, maana umeniona ya kwamba nilikuwa ninaenda kanisani bila sadaka. Kwa hiyo ni watoto wawili wana misingi tofauti. Huyu wa kwanza kila anachokota au kila anachopewa anafikiria pipi badala ya kumfikiria Mungu. Na huyu wa pili kila anachopewa au kila anachokota au kila anachopata anamfikiria Mungu kwanza kuliko yeye. Sasa sema ehe. Biblia inasema tokea siku za baba zenu. Hebu sema tokea siku za baba zenu. Ngoja nikueleze jambo ambalo halihubiriwagi sana. Okay, unajua shida tulionayo ya utoaji wa sadaka leo imeanzia kwa wazee wetu. Sema kwa nini? Sema kwa sauti, kwa nini? Kwa sababu tulipokuwa tunalelewa miaka ile tunaenda Sunday school, wazazi wetu walikuwa wanatupa shilingi 1000. Na hiyo 1000 unaenda kutafuta change kila duka. Unapewa. Miaka ile sisi tunakuwa kulikuwa na shilingi 10, shilingi 20, shilingi 50, si ndio? Kwa hiyo unatafuta change shilingi 10 10 au shilingi 20, na kama kanisani mnaenda kutoa sadaka raundi tatu, unaweza ukawa na 22 na shilingi 10. Kwa hiyo kila mzunguko na wewe upo, alafu unadunda kuliko mtu yeyote kwamba unaenda kutoa sadaka. Kwa hiyo ndio mazingira tuliyokuwa tumejengewa kwenye mindset zetu ya kwamba kanisani tunapeleka change, au ukienda kanisani unaenda na change. Tuliokuja na change jioni ya leo tunyoshe mikono juu. Ukiona jirani yako hajakasirika ujue hajaja na change. Kwa hiyo ndivyo tulivyolelewa, ya kwamba tumelelewa ya kwamba ukipewa noti ya shilingi 10,000 lazima ukatafute change. Ukipewa noti ya shilingi 5,000 lazima ukatafute change. Sasa swali linakuja, umekuwa, mwambie jirani yako umekuwa. Unafikiria kwamba ni kitu chepesi leo uchukue noti ya shilingi 10,000 na wekundu wake ule, alafu uipeleke kwenye kapu la sadaka wakati ulizoeleshwa kupewa change? Kuna mtu hajanisikia. Nasema hivi, sio jambo jepesi upeleke noti ya shilingi 10,000 wakati maisha yako yote ulizoeleshwa kupewa change ndizo unazopeleka kanisani. Na unajua miaka ya zamani makanisani tulikuwa tunapokea misaada kutoka kwa wazungu. Kwa hiyo tutapokea misaada ya nguo, tutapokea misaada ya fedha. Kwa hiyo hilo jambo likatulemaza kwa namna fulani. Na ndio maana makanisa mengi sana inapofika kwenye saa ya ujenzi, walio wengi wanakimbia ujenzi kwa sababu sio kitu ambacho walifundishwa tangu wanakuwa. Na jioni ya leo nimeanza kuzungumza sadaka, watu wanasema sasa mwalimu unaenda wapi huko? Wameshaanza kukasirika tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema tokea siku za baba zenu mmegeuka mkayaacha maagizo yangu. Na anasema mnaniibia zaka. Na mara nyingi tumekuwa tunafundishwa kwa habari ya zaka, lakini kuna kitu cha pili pale tunakisahau Juu ya dhabihu. Hebu sema dhabihu. Sema kwa sauti, dhabihu. Sasa tunapozungumza juu ya sadaka ya dhabihu, ni sadaka maalum ambayo Roho Mtakatifu au Mungu mwenyewe atakupa maelekezo juu ya hiyo sadaka. Na mara nyingi hiyo sadaka ni sadaka inayouma, ni sadaka ambayo unaitoa huku moyo wako unauma. Kamuulize Ibrahimu alipoambiwa amtoe Isaka kama dhabihu, ilikuwa sio sadaka nyepesi, na ni sadaka ambayo iliachilia kidonda kwenye moyo wa Ibrahimu, lakini Ibrahimu aliitoa. Sasa nachotaka nizungumze ya kwamba kuna watu ambao sadaka ya zaka na sadaka ya dhabihu, unapokuja kanisani, kanisa letu la KKKT limetupa utaratibu mzuri. Hautakuja kanisani tukueleze ya kwamba leo kila mmoja atatoa shilingi 10,000 10,000, au leo kila mmoja anatakiwa kutoa shilingi 200,000 2,000, au leo kila mmoja anatakiwa kutoa shilingi 5,000 5,000. No, watakwambia toa sawa sawa na ulivyoelekezwa moyoni. Tunaenda sawa? Sasa kwa sababu ya misingi ya utoaji wa sadaka tuliorithi kutoka kwa wazee, Roho Mtakatifu anakuwekea labda shilingi 5,000 moyoni mwako. Sasa kwa sababu ya misingi ya kifamilia unaanza kuipigia mahesabu ile 5,000 ya kwamba Mungu, angalia, jioni sina mboga. Nikitoa ile 5,000 nitaishije na familia? Mungu angalia, kesho sina nauli ya kazini. Mungu angalia, kesho sina hela ya kumpa mtoto wangu. Kwa kweli hapo ndio mgogoro wa kwenda kutafuta chenchi unapoanzia. Kwa hiyo unaona afadhali ukatafuta chenchi, angalau utoe shilingi 1,000 ubaki na 4,000, angalau ikusogeze sogeze. Lakini moyoni mwako ulikuwa umepewa kiwango cha shilingi ngapi? 5,000. Nitakia amani namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo nililotaka nikuoneshe, angalia kitabu kile cha Hosea. Kitabu kile cha Hosea sura ile ya 6. Sura ile ya 4 na ule mstari wa 6. Tumishi, kama ukitupa hapo tusome. Nataka nikuoneshe jambo pale. Kitabu cha Hosea sura ile ya 4 na ule mstari wa 6. Naomba tusome wote kwa sauti. 1 2 3 twende. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Ehe, kwa sauti zaidi. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Mwambie jirani yako, nitawasahau watoto wako. Mwangalie usoni, mwambie nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu angalia kitabu cha Yeremia, alafu nitakuelezea vizuri uweze kunielewa. Kwa sababu inawezekana tumeomba na kuomba, lakini kuna maeneo hatujayagusia. Kuna vitu hatujavigusia, na ndio maana hatuoni tukivuka kwenye mahali tulikokwama. Angalia kitabu kile cha Yeremia ile sura ya 22, tusome ule mstari wa 29 na ule wa 30. Yeremia 22 ule mstari wa 29 na ule wa 30, anasema hivi: E nchi, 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 lisikia neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake. Hebu sema wazao wake. Sema kwa sauti, wazao wake, atakayefanikiwa. Hebu sema atakayefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii habari tumekuwa tukiisoma mara kwa mara, ni habari ya huyu ndugu ambaye Mungu aliisemesha nchi kwa ajili yake, na sio tu kwa ajili yake, lakini pia kwa ajili ya watoto wake, ya kwamba huyu ndugu hatakiwi kufanikiwa sio tu yeye, lakini pia na watoto wake. Sasa swali linakuja, kitu gani kilipelekea mpaka Mungu akaisemesha nchi kwa ajili ya huyu mtu? Angalia mstari wa 22. Angalia mstari ule wa 22 na ule mstari wa 21. Yeremia 22 mstari wa 21 anasema hivi: mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu. Muulize jirani yako, wewe unatii sauti ya Mungu? Mwangalie usoni, muulize, wewe unatii sauti ya Mungu? Fikiria kama Ibrahimu Alipoambiwa amtoe Isaka kama sadaka, fikiria kama asingetii, jambo gani lingetokea kwake na kwenye uzao wake, na jambo gani pia lingetokea kwa mataifa. Na unaona alipotii na kutoa ile sadaka, lile agano aliloliweka lilienda mpaka kwenye uzao wake na likaenda mpaka kwa mataifa pia. Na huyu ndugu wa kitabu cha Yeremia alipofanikiwa, Mungu alizungumza naye, na aliposema naye akampa maelekezo. Huyu ndugu akakataa kutii, na alipokataa kutii, Mungu akasema okay, siwe kesi, acha niisemeshe ardhi. Na unafikiri jambo hili ni kwa ajili yako peke yako, lakini jambo hili litakukosti wewe na litakosti pia na watoto wako. Sasa fikiria watoto wamezaliwa kwenye hii familia ya huyu ndugu, alafu hawajui kitu baba yao alichofanya na hawajui kitu baba yao alichotamkiwa. Wanashangaa kila jambo la kiuchumi wanalofanya linafeli, kila jambo la kiuchumi wanalofanya linafeli. Na wakienda mbele za Bwana wanamwambia Mungu, Mungu naomba nifanikishe kiuchumi, Mungu nifanikishe kiuchumi. Umesema e Bwana utalithibitisha agano kwenye maisha yangu, na Mungu mimi nimeokoka. Sawa, Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa sababu utambulisho wa hii familia ni kwamba hawaruhusi kufanikiwa maisha yao yote. Sasa wao wamezaliwa na hawajui ya kwamba baba yao alikataa kutii sauti ya Bwana, na Mungu akasemesha ardhi kwa ajili ya baba yao na kwa ajili yao. Na wanashangaa kila wanachofanya hakifanikiwi. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba kwa sababu umeyakataa maarifa na ukaikataa sheria yangu, anasema mimi nami nitakukataa wewe, na sio tu kwamba nitakukataa wewe, nitawakataa na watoto wako, nitawasahau na watoto wako. Kwa inawezekana sisi watoto tumesahauliwa kwa sababu ya misingi ya utoaji wa sadaka ya wazee wetu. Hapa najua amen hazitakuwa nyingi sana. Hata msiposema amen, tajisemea mwenyewe amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nakusemesha jambo hili? Wakati Mungu alipokuwa ananifundisha mambo, nilikuwa kijijini kwangu, na siku hiyo imefika saa ya kwenda kutoa fungu la 10, na baba yangu ni mwalimu, anastaafu mwakani mwezi wa kwanza. Kwa hiyo wale wafanyakazi wanaelewa ya kwamba yuko kwenye level ipi ya mshahara. Na mimi ndo nimeanza kazi, nina miaka kama 3 kazini. Kwa hiyo nimeenda likizo, ilikuwa mwisho wa mwezi, imefika saa ya fungu la 10. Kwa hiyo mshahara umetoka, nikachukua mshahara, niko nyumbani. Sasa nilivyoenda kanisani kwenye fungu la 10, nikaweka kwenye bahasha shilingi 2500, na nikaanza kujitetea. Nikamwambia Mungu, wewe unajua kwamba Kigoma ni mbali na Dar es Salaam na natakiwa kusafiri. Wewe unajua nikifika Dar es Salaam sina hela ya kuanzia maisha. Kwa hiyo angalau nisionekane kwamba sijatoa, angalau hata hii 2500. Lakini Biblia inasemaje? Leteni zaka kamili. Hiyo ni sheria. Mwambie jirani yako ni sheria. Sasa tulipokuwa kwenye foleni, nimetengeneza mazingira ya urafiki na babangu mzazi. Nikiwa kwenye foleni, Roho Mtakatifu ananiambia nenda kwa baba yako muombe bahasha yake ya fungu la 10. Kwa nikatoka kwenye foleni nikaenda kwa baba. Nikaenda, baba, baba, unasema nini? Ambia naomba bahasha. Unaangalia nini? Ambia dakika chache. Haya, haraka. Nilipofungua bahasha ya mzee, sema ehe. Nikakuta mzee ameweka shilingi 3500 kwenye bahasha. Kwa hiyo mzee ameweka 3500 na kijana wake ameweka shilingi ngapi? Alafu ni mtumishi unajua. Na nikajitetea na kujitetea na kujitetea kama ambavyo na wewe unajiteteaga. Ninajua hapa amen haziwezi kuwa nyingi, lakini kama tunataka kupona lazima tu hizi nyundo Mungu atupe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo kuna makundi mawili kwenye kitabu cha Malaki 3. Kundi la kwanza ni kundi la watu ambao maisha yao yote hawajawahi kutoa sadaka ya fungu la 10. Na kundi la pili ni kundi la watu ambao hata kama wanatoa hawatoi ipasavyo kila wanapotakiwa kutoa.
Na hili kundi la pili ndilo kundi ambalo wanaweza sasa wakamkopa Mungu kwamba Mungu, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli unaona mambo yalivyobanana mwezi huu, kwa kweli ninaomba nitatoa mwezi ujao. Tunaodaiwa na Mungu tunyoshe mikono hapa, tuliokopa. Oh, karibia kanisa zima tunakopa. Haleluya. Sasa Biblia inasema kwa sababu umeikataa sheria yangu, mimi nami nitakukataa wewe na nitawasahau na watoto wako. Kwa hiyo tuliporudi nyumbani, nikakaa kikao cha familia, nikaandaa semina. Nikaanza kumuuliza baba, baba, niambie fungu la 10 leo umetoa shilingi ngapi? Akaanza kung'ata maneno, unajua sasa si nimeshachungulia. Nikamwambia baba, najua 3,500. Na nikamwambia na mimi nimetoa 2,500. Nikamwambia baba, ndio maana ukipata mshahara ni kama vile umeweka kwenye mfuko uliotoboka. Unapata mshahara tarehe 25, tarehe 1 mshahara umeshaisha. Alafu unaanza kulalamika na kulalamika. Kuna sheria ambayo hujaitimiza. Sema amen. Sema amen. Hata usiposema amen, mimi nasema amen. Maana kwenye eneo la sadaka hakuna atakaye kuchangamkia. Sema amina. Sasa angalia kile kitabu, angalia kile kitabu cha, tusome kile kitabu, tuangalie kile kitabu cha Mithali 3 ule mstari wa 9. Angalia kitabu cha Mithali 3 na ule mstari wa 9, nikuoneshe maneno haya. Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 6. Nikuoneshe jambo hili. Kitabu cha Mithali, Mithali ile sura, kitabu cha Mithali ile sura ya 3 mstari ule wa 9. Tumishi, naomba tusome hapo 1 2 3 twende. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Muulize jirani yako, wewe unamheshimu Bwana kwa mali yako au unataka tu Mungu akubariki uchumi wakati haumheshimu Bwana? Yaani ukiona amekasirika mwambie tu mwenzangu pole, si unataka kupona? Okay, nenda pia kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza. Isaya sura ile ya kwanza na ule mstari wa 4. Isaya sura ile ya kwanza na ule mstari wa 4, nikuoneshe jambo lingine pale. Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Tusome wote kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdhalau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Biblia inasema wamemdhalau yeye aliye mtakatifu wa nini? Wa Israeli. Na kati ya injili ambazo watu wanatamani kuhubiriwa ni injili tu za pokea gari, pokea nyumba, uchumi wako ukae sawa, lakini hawataki kuambiwa sheria za Mungu. Kwa sababu hata kama ningekwambia kwamba pokea uchumi mzuri, kama usipofuata sheria, manake kama hautajenga msingi wa kufuata sheria ya Bwana, hata kama ukipata uchumi mzuri ni kama vile nyumba ya yule mtu ambaye ilijengwa juu ya mchanga. Tunaenda sawa? Mafuriko yalipokuja yakaipiga hiyo nyumba. Tunaenda sawa? Kwa hiyo unataka Mungu akubariki kwenye uchumi, jifunze kumheshimu kwa mali yako. Na kuna watu hata hii jioni ya leo tunavyozungumza hapa wamekuja na change kwenye mifuko yao, na Mungu amekuwekea kiwango cha sadaka kwenye moyo wako, lakini umepita kila mahali. Na cha kushangaza zaidi, umepita hata kwa yule ndugu anayeuza CD, unamuuliza alo, una change ya hii 5,000? Una change? Takia amani namna hii. Alafu wewe huyo huyo ndo umekuja kuombea uchumi. Mwambie jirani yako pole. Nitakia amani namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tena kile kitabu cha Mithali ile sura ya 29 na ule mstari wa 18. Mithali 29 ule mstari wa 18. Mithali ile sura ya 29 na ule mstari wa 18. Mithali 29 mstari wa 18 anasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule Ashikae sheria. Hebu sema, ana heri mtu yule ashikae sheria. Sema kwa sauti, ana heri mtu yule ashikae sheria. Maana kitu Mungu anachojaribu kuzungumza ya kwamba wamebarikiwa wale ambao wanaishika sheria. Sheria ipi? Sheria ya utoaji wa sadaka. Ya kwamba kuna kiwango Mungu amekuwekea ndani yako. Nilikutana na dada mmoja, tulikuwa tunafundisha semina mahali. Akasema yeye alikuwa anaidai kampuni fulani, alifanya kazi na akawa amefukuzwa bila kufuata sheria. Kwa hiyo akafungua kesi na Mungu akamsaidia, na aliomba na mchungaji wa kanisa lake na akashinda kesi. Alipolipwa yale mamilioni ya pesa, Mungu akamsemesha ya kwamba chukua sehemu kadhaa, peleka kwa mchungaji kama sehemu ya shukrani. Sasa yule dada, kwa sababu ametoka kwenye familia maskini, alipoangalia kile kiwango cha pesa aliyopewa, kwa sababu alilipwa kama milioni 30 hivi, Mungu akamwambia chukua milioni 2 peleka kwa mchungaji wako aliyekuombea. Na sio mchungaji aliyemwomba kwamba leta sadaka, ni maelekezo anapewa ndani ya moyo wake. Sasa yule dada asema ehe. Alipotazama ile milioni 2 akasema he, nadhani huyu ni pepo ananisemesha. Akaanza shindwa pepo, shindwa pepo, toka pepo, akakemea. Hajakaa sawa. Roho Mtakatifu akamsemesha mume wake ya kwamba mwambie mke wako mwende kwa mchungaji mkamshukuru Mungu, mkatoe sadaka shilingi milioni 2. Mume anamsemesha mke, mke anamwambia rudi nyuma we shetani. Anamwambia ndio maana hata Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma we shetani, najua wewe ni mume wangu, lakini kwa hili shetani amekuingia. Milioni 2. Ni rahisi sana kuitamka, lakini ukiikamata uwe mwelewa. Sasa angalia kilichotokea. Wale watu wakakaidi na wakaendelea na mambo yao, wakafungua duka. Walipofungua duka halikumaliza mwezi likashika moto. Wakanunua na gari ya kutembelea, hawakuwa na gari, gari kapata ajali, wamepaki. Leo wana maisha magumu, hawana hata mia. Lakini chanzo chake ni kwamba walisemeshwa alafu wakakataa kutii. Alafu unakutana na huyu mtu hataki kuomba toba, anataka tu Mungu bariki uchumi wangu. Yani anaomba bariki uchumi wangu. Kuna kitu Mungu alikusemesha hukufanya. Mwangalie jirani yako, ukiona amekasirika uwe mwelewa, mwangalie usoni. Na Biblia inasema kwa sababu umekataa maarifa na umekataa sheria yangu, nitakukataa wewe na nitakawataa wakataa watoto wako. Ghafla watoto wa hii familia walikuwa wanashika nafasi ya kwanza, ghafla wakaanza kushika mkia, wakaanza kuwa wa mwisho darasani. Na hawa wazazi wanashangaa kitu gani kimetokea. Nao nilipokutana nao wakaanza kunieleza, kwa sababu nikikutana na mtu huwa sikurupuki tu kumwombea, huwa namuuliza maswali. Kwa hiyo wakaanza kunieleza na wakanieleza jambo hili ya kwamba mtumishi, Mungu alitukumbusha kwamba kuna sadaka tuliahidi na hatukuitoa. Kuna sadaka Mungu alitusemesha na tuliona kubwa hatukuitoa. Na nikauliza utoaji wa sadaka wa wazazi wao. Akasema kwa kweli mtumishi, wazazi wangu yani ni wachoyo, hata mtu akija nyumbani kama tumepika wanaweza wakaanzisha story mpaka waondoke ndio wanaleta chakula mezani. Hapo amen zitakuwa chache. Na mimi nilimuomba Mungu hapa nitulie kabisa, yani hata sitaki kwenda haraka haraka, nitulie. Sema amen. Sema amen. Si tunataka uchumi wetu upone? Si unataka uchumi wako upone? Muulize, mwambie jirani yako uwe unatii sheria ya utoaji wa sadaka. Angalia, watu wengi waliofanikiwa ni watu ambao ni watoaji, na watu ambao hawajafanikiwa kimaisha, cheki utoaji wao wa sadaka, sio watoaji wa sadaka. Na kuna wapendwa wengi sana ambao wanatamani kubarikiwa alafu sio watoaji. Aliyekupa ni Mungu, alafu Mungu anataka wewe unamnyima. Unafikiri ataendelea kukupa tena?
Andika jambo la pili. Andika jambo la pili. Jitafakari tu peke yako. Na hii injili Mungu alisema nenda taratibu ili wajitafakari. Kwa hiyo unaponisikiliza jitafakari. Jitafakari ili kesho tunapoenda kuomba kusiwe na chochote ambacho kinamzuilia Mungu kututembelea. Tunaenda pamoja. Jambo la pili andika, jambo la pili. Jambo la pili andika. Kuna watu kutokana na matatizo ya kiuchumi, kuna watu, andika, kuna watu tunakutana, sio kutokana. Kuna watu tunakutana na matatizo ya kiuchumi yanayotokana na vifungo vya uovu vya kifamilia. Kuna watu tunakutana na matatizo ya kiuchumi kutokana na vifungo vya uovu vya kifamilia. Angalia kile kitabu cha Isaya ile sura ya 58 ule mstari wa kwanza na wa 4, alafu tutasoma ule mstari wa 6. Ni maneno ambayo tumeyazoea, lakini nimemwomba Mungu atupe kitu kingine hapa. Kitabu kile cha Isaya 58 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 anasema hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Hebu sema, na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Sema kwa sauti, na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Maana yake hapa Mungu hakuwa anazungumza na mtu mmoja, alikuwa anazungumza na familia. Tunaenda pamoja? Alikuwa anazungumza na nyumba ya Yakobo. Ule mstari wa pili anasema, walakini wanitafuta kila siku, kama ambavyo unamtafuta Bwana kila siku. Na anasema hupenda kujua njia zangu kama vile taifa walilotenda haki. Hao watu wanamtafuta Mungu kila siku, na wanapoenda mbele za Bwana wanaenda kama taifa lenye haki, au kama taifa lenye haki mbele za Bwana. Na ndio maana hata wewe ukijaga mbele za Bwana unajitazama wewe binafsi, na ukijitazama wewe binafsi unajihesabia haki. Unasahau ya kwamba kuna utambulisho wa kifamilia, na kuna saa Mungu hakutazami wewe kama wewe, anakutazama kama familia. Tunaenda sawa? Sasa angalia kitu anachosema pale. Angalia pale anasema, hufurahia kumkaribia Mungu, husema mbona tumefunga lakini huoni, mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii. Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupingana kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikilizisha sauti yenu juu. Ule mstari wa 6 anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Anaeleza aina ya maombi ambayo Mungu ameyachagua. Jambo la kwanza anasema kufungua vifungo vya uovu. Hebu sema kufungua vifungo vya uovu. Mtumishi, naomba utupe ule mchoro niwaoneshe jambo hapa. Mwalimu anafundishaga kwa mifano pia, sema amen. Hebu tunaomba ule mchoro namba A, ule mchoro namba A niwaoneshe jambo hapa. Ule mchoro namba A niwaoneshe jambo kidogo hapa. Angalia huu mchoro hapa. Angalia huu mchoro. Na kuna babu mzaa babu, alafu kuna babu mzaa baba, alafu kuna mtoto. Sasa kwenye miguu yao unaona kuna kama vile mnyororo ambao ni vifungo. Tunaenda sawa? Kwa hiyo hivyo vifungo vimewafunga, na ni kama vile utambulisho ambao ni kama vile chain. Imeanzia kwa babu ikaenda tena kwa baba mzaa baba ambaye ni babu yetu au babu yako, na hicho kifungo pia kikaenda kwa baba yako, na kilipotoka kwa baba yako kikahamia kwako. Sasa anasema maombi ya kufunga aliyoyachagua ni ya kufungua hiyo minyororo ambayo inatokana na uovu wa kifamilia. Sijui kama mnauona huo mchoro vizuri. Wangapi wanauelewa vizuri hapo? Okay, unaweza ukautoa. Mimi ni mwalimu, sema amen. Sasa nikuelezee jambo hili. Anasema ya kwamba unapoenda kufunga, kwa sababu jambo la kwanza, maombi ya kufunga hayambadilishi Mungu. Lakini maombi ya kufunga yanashughulika na maovu ambayo yameachilia vifungo kwenye maisha yako na yakazuia utendaji kazi wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapofunga, Biblia anasema saumu niliyoichagua ni ya kufungua hizo kamba za uovu. Na unapofungua hivyo vifungo vya uovu, ghafla utendaji kazi wa nguvu za Bwana unaingilia kati kwenye uchumi wako, unaingilia kati kwenye ndoa yako, unaingilia kati kwenye afya yako, unaingilia kati kwa watoto wako. Na usipofungua vifungo vya uovu, utakuwa unapiga mark time. Utakuwa unapiga mark time. Na ndio maana tuna watu wako hapa wanapiga mark time. Kwa nini? Kwa sababu kuna vifungo vya uovu. Mwambie jirani yako kuna vifungo vya uovu. Na kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 20 mstari wa 5 anasema ninawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4. Hajasema kwamba ninapatiliza dhambi, anapatiliza maovu. Hebu sema maovu. Sasa dhambi ni nini na maovu ni nini? Andika, dhambi maana yake ni uasi. Dhambi maana yake ni uasi. Na maovu au uovu maana yake ni madhara yanayotokana na hiyo dhambi. Maovu ni madhara yanayotokana na hiyo dhambi. Kwa hiyo Mungu hapatilizi dhambi. Anachopatiliza ni yale madhara yaliyotokea baada ya wazee wako kutenda dhambi. Sasa anasema kwenye haya maombi ya kufunga anayoyazungumza hapa kwenye mstari wa 6, anasema hivi, ule mstari wa 6 anasema ya kwamba je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu. Jambo la pili anasema kulegeza kamba za nira. Na jambo la tatu anasema kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Manake kuna vitu ambavyo vinatokana na utambulisho wa kifamilia. Kuna saa Mungu anatamani kubariki uchumi wako, lakini hivyo vitu vya kifamilia ni kama vile vinazuia Mungu asikutoe mahali uliko kupeleka level nyingine. Kuna maovu yamekushika kama kamba, kila unapotahidi kujikwamua, hayo maovu yanakurudisha nyuma, yanakushikilia, yanazuia baraka za Bwana kwenye maisha yako. Sasa anasema ya kwamba saumu niliyoichagua ni ya kufungua vifungo vya uovu, lakini pia na kulegeza kila kamba na kulegeza kila nira. Sasa angalia, ukishaomba maombi ya namna hii, angalia kinachotokea. Tunaomba ule mchoro namba B. Ule mchoro namba B tunamaliza sasa hivi. Tunaomba mchoro namba B. Angalia kinachotokea. Ukishashughulikia vifungo vya uovu, kwa babu yako bado kifungo kimemfunga, na babu mwingine kimemfunga, na babu mwingine kimemfunga. Lakini kwa sababu wewe umetambua utambulisho wa kifamilia na unasema tumeshikiliwa na cheni hii ya tosha, na umeamua kuingia kwenye maombi ya kufunga ili Mungu aingilie kati maisha yako, anachofanya analegeza hiyo nira. Sijui kama unaona kwenye ule mchoro vizuri, nira imelegezwa, si ndio? Kwa hiyo na unaona hawa watu wote wako kwenye motion, kuna mahali wanaelekea. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye ndio sisi, ukishalegeza hiyo nira na uko kwenye motion, ukipiga hatua hakuna tena kinachokuzuia. Washindi wangesema amen. Ukipiga hatua hakuna tena kinachozuia. Kwani kwa sababu kamba za uovu zimeshaondolewa. Na ninaona kesho kamba za uovu zikiachia maisha yako. Nasema siku ya kesho kila kamba za uovu zitaachia uchumi wako. Washindi wangesema amen. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia kesho ninaona watu wakipiga hatua na hakuna tena kitakachowazuia. Waliwazuia mwaka jana, kuanzia leo hautazuiliwa tena. Ulizuiliwa jana, kuanzia kesho hautazuiliwa tena. Washindi wangesema amen. Washindi wangesema ya kwamba ninatoka kwa jina la Yesu. Hebu sema ninatoka. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Kwa dakika kama mbili chukua sadaka yako. Kwa dakika kama mbili hivi. Karobosha tarabasiki. Chukua sadaka yako. Rikabashatorobosaka. Angalau tumefika mahali pazuri kwa ajili ya siku ya kesho. Riko shatarabasiki. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana kila mmoja. Hebu sema, e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu. Jioni ya leo ninasogea mbele zako. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Kila vifungo vya uovu ambavyo vimenishikilia, vilivyoshikilia uchumi wangu, jioni ya leo, sema jioni ya leo, sema jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ewe vifungo, pasuka, pasuka.
Sema kwa kumaanisha kuna vifungo vinaachia.
Sema pasuka. Bado, bado, bado. Sema pasuka. Achia, achia kila nira za kifamilia, za kiukoo. Leo, leo, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, toka, achia.
Haya, kila mtu sema achia. Pasua hizo kamba, pasua hivyo vifungo kwa dakika chache. Kila mtu omba, kila mtu omba. Rikarabashandarabakoriandarabasika. Nataka kuona watu wanaomba. Tunazo dakika mbili, tunazo dakika mbili mpaka kwenye redio tunashughulikia vifungo vya uovu, mpaka kwenye YouTube tunashughulikia vifungo vya uovu. Pambana, pambana, paza sauti yako, paza sauti yako. Inawezekana viko vifungo pamoja na kwamba umeokoka, lakini vinakuzuia, lakini vimekushikilia. Unashangaa, haufurahii maisha ya wokovu.
Umeokoka sawa, unanena kwa lugha, lakini hauyafurahii maisha ya wokovu. Jioni ya leo sema pasuka, pasuka, ndio, pasuka, pasuka.
Endelea kuomba, omba, paza sauti yako, paza sauti yako. Ndio, sijaona watu wanaomba, sijaona watu wanaomba. Paza sauti yako kwa Bwana, paza sauti yako kwa Bwana. Hivyo vifungo vya uovu vinaachia,
vinaachia. Sema toka kila kamba, kila kamba, kamba za uovu, kamba za uovu. Daudi anasema ya kwamba kamba za uovu zilinizunguka. Inawezekana na wewe kamba za uovu zimekuzunguka. Jioni ya leo sema pasuka, pasuka, ndio. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Kila mmoja nyanyua mikono juu. Sema e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru sasa kila mnyololo, kila chaini ya kifamilia, ya kiukoo inayofuatilia maisha ya wanafamilia, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ewe mnyololo, katika, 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 katika. Haya, kata, kata, kata.
Onesha ishara kukata, onesha ishara kukata,
onesha ishara, onesha ishara, onesha ishara. Ndio.
Yes, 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 yes. Paza sauti yako, paza sauti yako. Hizo kamba zinaachia,
hizo kamba zinaachia, hizo kamba ambazo zimeshikilia mikono yako zinaachia. Sema katika, sema kwa kumaanisha, sema kwa kumaanisha. Hizo kamba, kamba za madeni, kamba za utasa, kamba za kukosa amani kwenye ndoa yako, kamba rababababa, haya kata,
ndio, kata, kata, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba,
kata hizo kamba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Nyanyua sadaka yako juu. Tumalizie hapa. Funika macho yako, nyanyua juu kabisa, nyanyua juu kabisa. Kuna watu hizo kamba zinaachia.
Kuna watu hizo kamba zinaachia. Ninaona kamba kwenye mikono yako. Ninaona kamba kwenye mikono. Saa hii Bwana Yesu anaikata hiyo kamba. Bwana Yesu anaikata hiyo kamba. Bwana Yesu anaikata hiyo kamba katika kwa jina la Yesu. Ndio, kamba zinakatika. Kamba zinakatika. Kamba zinakatika. Nawasha moto. Nawasha moto. Ninaona kamba ya chuma. Ninaona kamba ya chuma. Kamba ya chuma imefunga uchumi wako kwa damu ya Yesu. Katika sasa, pasuka, ndio fire. Ndio, sema kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo mkononi mwangu, e Bwana, nimeshika sadaka. Sema nimeshika sadaka. Kupitia sadaka hii, kila kamba za uovu, kila kamba za uovu zikaachie sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kamba, sema kila kamba katika ulimwengu wa roho, kwa njia ya sadaka hii naita moto. Sema naita moto. Sema naita moto. Naita moto. Sema naita moto. Ewe kamba, kamba ya bibi, kamba ya babu, kamba ya shangazi, jioni ya leo toka, toka, toka. Niachie, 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 niachie. Ewe kamba, ewe kamba, niachie, niachie. Haya, sema niachie,
sema niachie. Na kuna vitu vinaachia, na kuna vitu vinaachia, na kuna vitu vinaachia. Sema, sema, sema kwa imani, sema kwa imani, sema kwa imani, sema kwa imani. Ndio, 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 ndio. Ninaona mapepo
yakiachia, ninaona mapepo yanaachia. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Hayo mapepo, hayo mapepo, hiyo mizimu ya kifamilia, toka. Kila mtu nyamanza tu kimya, nyanyua mikono juu. Nataka kuondoka lakini Roho Mtakatifu ananiambia dakika moja. Nyanyua mikono juu kabisa, juu kabisa, funika macho, funika macho. Karobo shikilia ndarabasaka. Yes, nguvu za Mungu zinapita kwenye mikono. Kuna mtu mkono wako wa kulia umekamatwa kama ishara. Mkono wako wa kulia umekamatwa kama ishara. Nami nawasha moto. Nami nawasha moto. Nami nawasha moto. Nami nawasha moto. Haya pepo, achia huu mkono. Achia uchumi wa dada. Haya, piga kelele, ondoka haraka. Haraka, haraka. Haraka, haraka. Ndio. Haraka. Haraka, haraka. Nimesema haraka. Achia uchumi wa huyo dada. Achia uchumi wa huyo mama. Fire. Ndio.
Yes, mapepo hayatakaa. Wahudumu waleteni hao watu mbele, tunamalizia. Wahudumu waleteni hao watu mbele.
Haraka, haraka. Haya, nguvu za giza. Mzimu wa bibi, we mzimu wa bibi, we mzimu wa babu uliyeshikilia uchumi wa huyo mama, uchumi wa huyo dada. Haya, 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 na kupiga. Ndio, fire.
Ndio, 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 ndio. Kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia uchumi wako. Haya, mwachieni huyo dada,
mwachieni huyo dada haraka. Haya, mwachieni huyo dada haraka, mwachieni huyo dada, achieni, achieni haraka. Haya, haya, piga kelele sasa. Mapepo, mapepo, mizimu ya ukoo. Haya, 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 toka.
Ndio, ndio. Kuna pepo linaachia hapa, kuna mzimu unaachia. Ndio, kuna roho linaachia, kuna roho la madeni linaachia. Roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni inamwachia huyo dada, inamwachia huyo dada.
Nawasha moto, fire. Yes, yes.
Amen. Unaweza ukainua mikono yako ukapokea baraka ya Bwana. Bwana Mungu na akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu na kuangazia nuru za uso wake na kufadhili.
Akuinulie macho yake na akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni kumtolea Bwana. Mungu awalinde.
Mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea? Mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea? Imba mimi, mimi
Nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea?
kwa wema, o Bwana, imba mimi, mimi
Nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea?
kwa Bwana. Nilikuwa kifungoni mwa shetani, lakini huyu Bwana Yesu ameniokoa.